Wanasema kwamba tunakupa mtoto mwari huyo, mwari huyo, mwari huyo, milioni 6. He, jamani nye, milioni 6 tunakomoana? Milioni 6 na furniture. Mtu wenyewe ukaja ukamgusa kijanareta. Ushafika pale, bwana aingie ndani, bwana nakunywa chai. Tena ndo unaingia pale ukanywa hiyo chai. Ushakunywa chai ya kawaida, sasa unaambiwa kunywa hiyo chai nyingine. Ushaifahamu eh? Ukimgusa mwanamke kijanareta anatetemeka na majini. Unazikumbuka milioni 6 zako na furniture. Na maana wazee wameniibia. Leo ndo nitalala hivi hivi mzungu wa nne. Nimekimbia ujane na lala mjane leo. Mwingine siku ya mwanzo unaambia labda anaumwa aende kukusaidia wale makungwi. Kumbe wanajua kama amekupa bomu. Labda anaumwa mwenzio, kichwa huyo kinamuuma, leo mwachie. Haya, nishamwachia. Mpaka wiki tena. Hayo makungwi mashawishi wanataka kuondoka tena. Maana kazi yao ushawishi tu, wameendea la nini? Si ushawishi tu. Mila zingine zinaleta ujinga tu. Bas mwanamume mwenyewe, maana mimi siku nyingine hunitakungwi mimi, wala si hamaki. Mwanamume yote kungwi, mwanamume yoyote akifika pale vikorombozo vyote anavijua. Ndio lazima tupeane darsa sisi. Ndio wao wanapeana darsa za kujipamba, maana kubwa wao jipambe, sijui nini, akikukuta mzuri sijui nini, lakini sisi tunapeana darsa za mambo yetu ya ndani. Ndio mwanamume uyajue zaidi kuliko mwanamke. Wewe mwanamume ndo umfunze baadhi ya mambo, mwambie hilo silipendi bwana, mimi nataka design hii. Wow. Tena kama umeoa mjane, maana yake kule nilikoolewa, mwambie hapa pako pengine, hapa umefika kwa ticha. Sawa? Umefika kwa ticha. Kwa hiyo lazima upewe vitu vipya. Ndio mtaalamu. Mwambie hujui kama mimi mtaalamu. Wewe ukioa tu mwanamke sio aone unamtisha, mwambie ukimwoa tu. Ndio leo bibi, una habari kama mimi mtaalamu? Unayo habari kama mimi mtaalamu? Ukimwambia vile tuko shafahamu, kwa sababu anajua hurushi ndege wala huna kampuni wewe. Angujua wazi utaalamu wako ndo ajua lazima kuna vitu utamfundisha. Sasa wewe regea kila kitu ufundishwe wewe. Basi hapo tena unatoa macho. Eti mwanamume mzima mwambie utoe macho. Ndo patanoga hapo. Amwambie hapa si pa kutoa macho. Hapa kipo kitu cha kutolewa. Ndio. Tuko pamoja eh? Tunafahamiana? Maana mzinifu ana maneno ya uongo hatari. Mzinifu tapeli wa maneno. Bibi wewe sijui na nini. Halafu mzinifu anapenda kujionyesha. Atavaa kiatu kimepinda hivyo na funguo zake kaweka hapa, kumbe zinauzwa zile funguo bandia. Hana hata kibanda huyo muhuni. Zipo zile funguo bandia hizo. Vijana wanakuta wananing'iniza. Wewe unasema huyu jamaa ana maduka sijui, hana duka hata moja. Labda la kuuza unga, dawa za kulevya, hilo analo. Kabisa bwana. Funguo zile kazitia kwenye jinsi hapo. Na jinsi imembana utafikiri sanda. Na jamaa alipata tabu akatoka kwenda chooni, choo kimemshika jinsi kaibana. Anaruka ruka. Sense. Umetumwa na nani? Ufanye nguo nyembamba. Anapata tabu, anajikunuta, akikunuta, kabakia kuambia watu, jamani hebu njoo nisaidie kuvuta hii suruali. Muone mmoja. Shika adabu yake. Naiga mambo hujui vipi. Na hivi viguo vyembamba vyembamba vya mashoga hivi. Mwanamume ukamwona kata kiguo chembamba chembamba kavaa hivi. Huyu shoga anaingia kwenye ushoga.
Ama mkweo jua sina mkwe hapa. Huyu mkwe huyu, huyu si mkwe huyu. Mwanangu hasa hajapata mume huyu bado. Na raha hasa mwanao wa kike hasa umpeleke kwa mume, hasa umpeleke kwa mtaalam, umpeleke kwa ticha. Sasa tena ukifika pale ndo unaona unapapatikiwa, huna gari wala baskeli. Bamkwe, bamkwe, unamwona mamkwe huyu, bamkwe, bamkwe. Fanya mchezo nini we? Tuko pamoja? Tunafahamiana hilo? Sio maskhara jamani, haya mambo yanataka taaluma. Ndio maana unasema mke wangu hanipendi. We ticha, ticha we, mtaalamu we sharobaro. Unafikiri we mke utamwendesha kwa usharobaro? Mke huwezi kumwendesha kwa usharobaro bwana. Tuko pamoja? Sasa hii ndo hali.